إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake kwa neema nyingi, na neema yoyote waliokuwa nayo ni lazima wafahamu kuwa neema hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mliyokuwa nayo fahamuni kuwa neema hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama utataka kudhibiti idadi ya neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kudhibiti idadi yake kwa sababu ni nyingi mno. Na miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo ni neema ya kuwa na watoto. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl, ambayo ndani yake ametaja neema nyingi, katika neema alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala sema waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalieni nyinyi kutokamana na wake zenu mukapata watoto, kadhalika baada ya watoto wenu mukapata na wajukuu. Hizi ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kubwa. Ibadallah, watoto ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wazazi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: lillahi mulku as-samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yakhluqu ma yasha, Allah subhanahu wa ta'ala huumba anachokitaka, akawaumba waume kwa wake. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba na vitu vingi sana alivyoviumba. Kisha akasema yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza wazi na kusema yahabu liman yasha'u inatha, humpa anayemtaka watoto wa kike peke yake, akawa hana watoto wa kiume. Na hili lilitokea mfano wake kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kama Lut alayhi salatu wassalam. Wayahabu liman yasha'u dhukur, na humpa anayemtaka watoto wa kiume peke yake, akawa hana watoto wa kike, kama alivyompa Ibrahim alayhi salatu wassalam, akiwa ni mfano mzuri katika mitume wake. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au huenda akampa wa kiume na wa kike, Kama alivyompa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake humfanya yule anayemtaka yeye akawatasa hazai. Ibadallah, al-auladu hibatun min Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام: ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة. Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba ampe mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake akamruzuku Ishaq, na ziada pia akampa Yaqub ambaye ni mjukuu wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ataja fadhila hii na neema hii kwa mitume wengine, akamtaja Suleiman na baba yake Daud alayhi salatu wassalam. Qala wa wahabna li Daud Suleiman ni'mal abdu innahu awwab. Allah subhanahu wa ta'ala akampa zawadi mtume wake Daud alayhi salatu wassalam kwa huyu mtoto mwema aliyekuwa mbora katika watoto wa wakati wake ambaye ni Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akaeleza kuhusu hawa watoto kwa vile ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Zakaria alayhi salatu wassalam alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia maombi yake. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, qala jalla wa ala fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah. Allah subhanahu wa ta'ala akamuitikia mja wake na mtume wake Zakaria alayhi salatu wassalam. Qala fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, ikawa ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, watoto ni bishara kubwa kwa wazazi. Kila mzazi akumbuke kila wakati anapobashiriwa kuwa kuna mtoto yuko njiani yuaja, ile furaha anayohisi ndani ya moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala pia hilo alizungumza katika kitabu chake, fabasharnahu bighulamin halim. Ibrahim alayhi salatu wassalam akabashiriwa kijana aliyekuwa mpole mwenye akili, Ismail alayhi salatu wassalam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia Sara mkewe Ibrahim alayhi salatu wassalam, qala fabasharnaha biishaq wa min warai Ishaq Yaqub, tukampa bishara Sara ya kupata mtoto atakayeitwa Ishaq, na tena ataishi mpaka amuone mjukuu wake Yaqub alayhi salatu wassalam. Na hii ni bishara kubwa mno. Ibadallah, bishara hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezizungumza katika kitabu chake kwa mitume wengi, iwe ni mfano kwa watu wengine. Kwa hivyo watoto katika maisha ya mwanadamu ni bishara kubwa na neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum zinatul hayati dunya, yaqulu Allah jalla wa ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la uhai huu wa dunia. Kwa hivyo ni neema tunaotakikana tumshukuru nayo sana Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha umuhimu na neema kubwa ya watoto ameapa na kusema wawalidin wama walad, akaapa na mzazi na kile alichokizaa, kuonyesha utukufu wa neema hii akimpa Allah subhanahu wa ta'ala mja wake. Na sote tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa na jambo, lile jambo lina uzito mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, al-auladu amana, watoto ni amana katika shingo za wazazi wao, na watakwenda kuulizwa wazazi wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii amana. Je, wamewafunza nini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Je, wameichunga vipi fitra yao, yale maumbile mazuri waliozaliwa nao ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia kwa kila mwanadamu? Kullu mauludin yuladu ala alfitra, ay ala alislam. Kila kinachozaliwa katika wanadamu huzaliwa katika Uislamu. Basi ni wewe mzazi, Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia wepesi jambo la kumlea yule mtoto, ni kuilea ile fitra ukaibakisha vile vile alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni amana watoto. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nyote nyinyi ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kila mlichokichunga. Kwa hii neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa ya watoto, atakwenda kutuuliza kesho Allah subhanahu wa ta'ala, tuliwalea vipi watoto wetu? Na kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye akimzungumzia asema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatufundisha mafunzo makubwa ya namna ya kuwalea watoto wetu. Taksiri kwa na sisi wenyewe. Je, twamsoma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi katika kuwalea watoto? Ametupa mfunzo gani katika namna ya kuwalea watoto wetu? Wallahi, ufisadi unaotokea leo katika mujtamaa, kila mzazi atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na kwa sababu hiyo biidhnillahi ta'ala tutakumbushana silsila ya khutab, namna alivyokuwa akilea Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto na mafunzo aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi umma wake, namna gani tuangalie watoto wetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.